Watu wa kada mbalimbali wakiwemo wasomi, viongozi wa dini, wanasiasa na hata watu wa kawaida nchini wametathmini na kuchambua utendaji wa serikali ya awamu ya tano na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa miaka 3 ya uongozi wa Rais Dr. John Magufuli aliyeingia madarakani tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Miongoni mwa waliochambua utendaji na utekelezaji wa ahadi za serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha miaka 3 madarakani ni marais wastaafu wa Tanzania kuanzia awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa wa awamu ya tatu na Dr. Jakaya Kikwete rais mstaafu wa awamu ya nne. Nurdin Selemani na taarifa zaidi.
Hapa ni Novemba 5, siku ambayo Rais Dr. John Magufuli alianza safari yake ya kulitumikia taifa hili akipokea kijiti cha uongozi kutoka kwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kula kiapo mbele ya hadhara ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Katika kutathmini utendaji wa serikali ya awamu ya tano, marais wa awamu tatu zilizotangulia wamezungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo kwa taifa, ukiwemo uchumi, siasa na maendeleo ya jamii.
Tumeuza, tumeweka rahani, tumefanyaje kila chetu. Adui asitushinde, akatunyang'anya nchi yetu, akachukua Kagera. Tukapigana naye mpaka tukafanikiwa kumshinda. Tumemshinda yeye, lakini pesa hatuna, chakula hatuna. Tukiagiza chakula tunataka tulipe pesa, pesa tulizonazo hapa hapa ndani.
Mnapopeana uongozi, unapojiuzuru au unapostaafu, nchi haitetereki, amani inathibitiwa, watu wametulia, na mahusiano na majirani zetu ni mazuri.
Tatizo kubwa la mgao wa umeme, mgogoro kweli kweli. Haya, tumeingia kwenye mgogoro wa mgao wa umeme ika mnapataje? Ndio ukaona ushauri wao wa mashine za kukodi, ndio nyingine zikatuletea migogoro ya Richmond na nini, lakini umeme hakuna. Mnafanyaje? Mnaiacha nchi kwenye giza? Sasa katika jitihada za ofa mna makosa yanafanyika humo ndani, tukaingia kwenye mgogoro mkubwa.
Katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya kiuchumi yanaimarika, swala la kupiga vita rushwa limesisitizwa huku marais watatu hao wastaafu wakiunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na tatizo hilo.
Kwa jumla nasema awamu ya tano imefanya kazi nzuri sana na imefanya kazi nyingi sana nzuri sana kwa muda mfupi sana.
Lakini zaidi ya hapo, na hakika hili ndio linazungumzwa zaidi, ni kupiga vita rushwa. Vinapiganwa kweli kweli. Ile taasisi ya kupambana na rushwa ile inafanya kazi kweli kweli.
Tanzania imelenga kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka wa 2025. Dira ya viwanda imepewa kipaumbele kuhakikisha hilo linatimia kwa kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa, jambo linaloungwa mkono na viongozi hao wastaafu, lakini wakihimiza usimamizi madhubuti.
Malighafi ni rahisi, nchi yetu ni ya kilimo, malighafi tele kabisa, kutoka pamba, kahawa, nini, tele kabisa kabisa. Lakini sasa mitaji ya kuanzishia viwanda, ufundi wa kuendeshea viwanda, sio wa kusoma tu juu ya viwanda, hapana, wa kutenda hasa. Kwa hiyo nazungumza juu ya technical education zaidi.
Jitihada za kulipatia ufumbuzi tatizo la ajira chini nchini zitaendelezwa. Kipaumbele kitakuwa katika kukuza na kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa vilivyo na uwezo wa kuajiri watu wengi.
Marais watatu wa awamu tatu zilizotangulia pia wamezungumzia hali ya kisiasa nchini kuwa ni shwari kwa namna hali ya utulivu na amani ambayo inaendelea kulindwa na kuleta ustawi wa maendeleo ya wananchi. Wengi wa wananchi waliotathmini miaka 3 ya uongozi wa Rais Dr. Magufuli madarakani wamepongeza namna serikali ilivyotekeleza ahadi zake walizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2015.